Ndugu mtazamaji wa Pafenga Media, kipindi hewani ni Kumekucha Mtaani, na leo tunawaletea matukio ambayo yametokea huko bichi. Lakini kabla ya kufika bichi, kwanza nilikuwa naomba video yangu niianzie huku Uswahilini, maana kuna mtu alitutonya akatuambia kuna watu wanataka kwenda bichi kwenda kufanya birthday, na hawa uaga wakiendaga huko bichi kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo kwa macho ya kawaida kuvitazama kwa mtu mzima unajisikia aibu. Kwa hiyo kwa kuwa na mtoto wake amealikwa na alikuwa anatakiwa aende kama ilivyokuwa ada ya ujirani, basi moja kwa moja wakatuambia na sisi tuweze kufika tuangazie hilo tukio, nini kitachoendelea. Lakini sisi ilibidi tuende kwa siri na wasijue kama wanarekodiwa, ili tuangalie kitu gani kinachoendelea. Jamani, ndugu jamaa, katika hii jamii inatakiwa tuchunge sana vizazi vyetu, hususani na hawa watu ambao wanapenda kwenda bichi, kwa sababu bichi kuna mambo mengi sana yanaendelea. Na kama unavyoona hapo, tumerusha kamera yetu ya drone ni juu kabisa, tumerusha hiyo ipo kama milimita 150, na ambayo watu kwa macho hawawezi kuiona, hawawezi kuiona kabisa. Na sisi tumemtuma mtu kwa chini pale anachukua matukio kidogo kidogo bila kujulikana kama ni spy ambayo anapeleleza. Na mtu wetu akafanikiwa moja kwa moja kuingia katika gari hilo la watu ambao wanaelekea bichi, akaendelea kuchukua picha kama mnavyoziona hizo. Safari ilinoga na safari watu walikuwa wanashangilia katika gari, walikuwa wanacheza miziki mbalimbali, na hizo ngoma unazoona wanacheza hapo ni ngoma za singeli ambazo tumeshindwa kuziweka kwa sababu ya copyright na kulinda maudhui ya chaneli yetu. Vile vile tumefika bichi, tumerusha drone yetu kama hivyo unavyoiona katika mazingira ya bichi kwa siri kabisa. Lakini baadaye tulipofika katika birthday tukajifanya kama na sisi tuna mambo yetu, tukaamua kuchukua view kuangalia nini kinachoendelea. Birthday sasa ilipoisha, watu wakaingia kwenye maji. Ehe, huku sasa ndo tulikuwa tunapataka. Unamuona huyo beach boy ambaye naye alikuwa ameongozana katika msafara moja kwa moja, amembeba huyo mtoto hapo nanio, anampeleka kwenye maji marefu. Hivi ndo vitu ambavyo wazee waliamua kutupigia simu na kutuambia, je, kitu gani ambacho kinaendelea huko, tunataka mtujuze. Na maana video hii mtu ambaye alitutuma tukarekodi ni mtu ambaye anatakiwa kwenda imfikie, lakini sisi tukaona hapana, kwa sababu lengo ni moja, ni kuelimisha jamii. Moja kwa moja tukaamua tuirushe katika media yetu hii, kila mtu apate kujionea hizi birthday ambazo zinafanyika huku bichi na kitu gani ambacho vinaendelea. Sisi ni Pafenga Media, tunakuomba endelea kusubscribe, endelea kututazama, na ikiwezekana kama una ndugu jamaa na marafiki unaweza kuwasambazia linki yetu ili apate kuangalia, na tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na sio kupotosha. Kama mnavyoona hapo mambo yanavyoendelea, watoto wanaoga. Kamera yetu tumeitega kwa mbali kabisa, ambapo wao hawawezi kuona kitu gani huko kinaendelea, lakini ya ndo hivyo kama unavyoona. Na haya mambo ni ya kawaida tu huku bichi, watu wanajifanya wanaoga, kumbe wanapeana mizigo kama hivyo unavyoona. Angalia hapo kwa umakini, kama yule unamuona kweli yuko mbali kule kabisa, unaona wamekumbatiana kama vile, na kati watu wanaweza kumkaoga katika boya moja, mmoja yupo huku mmoja yupo huku, lakini wameamua kukaa katikati ya boya. Angalia mwenyewe kitu kama hiko kina. Kweni makini sana na hawa watu ambao wanafanya hizi shughuli za kukodisha haya mapira huku bichi. Naam, kama hivyo tukio tulifanikiwa kulichukua mpaka mwisho na birthday ndo imeisha kimtindo huo. Kwa hiyo watu wakatoka ndani ya maji wakaelekea majumbani kwao, hatukufanikiwa kukipata kile kitu ambacho walikuwa wazazi wanakusudia wenda kitakuwa hivyo. Kweli jamani, sio kila anayekwenda bichi basi ana tabia mbaya. Wengine wanaenda tu kwa ajili ya starehe, wengine wanaenda kwa ajili ya kujiliwaza. Na sisi Pafenga Media na umbea wetu huwa tunafuatilia matukio mbalimbali, lakini leo hatukupata matukio makubwa ambayo nyie wenyewe mlikusudia katika kuyaona. Tunawaomba ni radhi, na tumetega kamera zetu katika kila bichi kuhakikisha tunapata matukio sahihi. Na kuomba ndugu mtazamaji, subscribe chaneli yetu kama hujasubscribe, ili uweze kupata update kila tunapotoa habari zetu, na vile vile usisahau kucomment, kulike na kutusambazia video zetu au linki zetu kwa ndugu na jamaa. Asanteni sana.